Pupils in Sagasagik Primary School in Mogotio, Baringo County are having a difficult time learning after their classrooms were blown away by strong winds Sunday evening. Roofs of two classrooms that served 54 pupils in Standard 1 were carried away by the winds, posing danger to the learners. The school resorted to carry on with learning under a tree shade, but harsh weather conditions forced them to put all the pupils in one classroom. Teachers at the school are now worried that the situation may force them to momentarily halt learning. They are calling for interventions to restore normalcy.
Lakini still kubwa kama watoto wanakaa hapa nje.
Asubuhi ya leo wanafunzi wengine walikuwa wanasoma kwenye madarasa haya mengine. Upepo ukija, mabati paa zinainuliwa juu. Zikiinuliwa, wanafunzi wanatoka nje mbio kwa sababu wanahofia maisha yao. Kwa hivyo ikabidi hata mwalimu mwingine aligongwa nusura ajeruhiwe wanafunzi wakitoka nje. Kwa hivyo tunaona sasa kwamba iwapo hatutasaidiwa katika ujenzi ama marekebisho, itakuwa shida sana sisi kusoma.
Sasa ilikuwa nzuri tu watoto hawako wako, hiyo ingekuwa athari sana kwa maisha ya watoto wetu.